Allow me to introduce myself, mimi ni Tudanzo, hii hapa ni Clouds Digital, time poa kabisa ya ichukue iache, ma stories mob ya entertainment na washikaji ambao unawaaminia, you know that. Leo bwana nimeamka na nimekutana na ushindani kwenye mitandao ya kijamii wakiuliza ni nani ambaye anaweza kuwa na ngoma tano zenye namba nyingi zaidi kwenye mitandao ya YouTube kati ya Diamond Platnumz, Ali Kiba na Harmonize. Mimi nikaona why not kupitia Clouds Digital nizichukue ngoma tano za Harmonize kubwa na ngoma kubwa za Diamond Platnumz na ngoma kubwa za Ali Kiba pia nikusogezee kwenye story moja ili unielewe kwa uzuri kabisa. Tunaanzia wapi? Unachagua wewe sasa. Tuanzie wapi? Coin imezunguka, imerudi. Anyways, okay, tuanzie kwa Diamond Platnumz ambaye of course YouTube channel yake iko na zaidi ya subscribers milioni 8.78 na ina zaidi ya videos 964 ambazo tayari zimewekwa kwenye YouTube channel hiyo. Video ambayo inashika nafasi ya 5 kati ya hizi top 5 ambazo nakutajia hapa ni video ambayo ni ya Diamond Platnumz akiwa hajamshirikisha mtu yeyote, inaitwa Jeje, ambayo ilitoka Februari 26, 2020 na mpaka sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 95 kwenye kipande cha YouTube. Na of course kwa kupitia mtandao wa YouTube unaeleza kwamba ni zaidi ya miaka 4 imepita sasa hivi tangu ngoma hiyo imeachiwa. Nafasi ya 5 ikiwa ni ngoma ya Diamond Platnumz, lakini this time alivuka mipaka ya Bongo akaenda Nigeria, akakutana na jamaa mmoja anafahamika kama Mr Flavour, wakaitengeneza Nana ambayo mpaka sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 97 na iliachiwa Mei 29, 2025. Shanifahamu. Nafasi ya tatu ikiwa ni ngoma ya Diamond, lakini hapa alihama kidogo akaingia kipande cha Kongo huko, akakutana na Fally Ipupa wakaitengeneza Inama ambayo of course video yake iliachiwa June 9, 2019 na ina zaidi ya watazamaji 100 na ina zaidi ya watazamaji milioni 134. Nafasi ya pili ikiwa ni ngoma ya Diamond akiwa amebaki hapo hapo Kongo, hii akiwa amemshirikisha Koffi Olomide, inaitwa Wa, ambayo ilitoka Novemba 30, 2020 na ina zaidi ya watazamaji milioni 155. Of course you know that. Na nafasi ya kwanza, hii ni nafasi of course ni video ambayo inapatikana kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz, lakini ni ngoma ambayo ameshirikishwa. You know that. Zinatokea mara nyingi kukutana ngoma ambayo msanii mkubwa ameshirikishwa, lakini still inakaa kwenye YouTube channel yake, labda kutokana na ukubwa wa namba zake kwamba pengine inaweza kutengeneza pesa zaidi ama makubaliano na vitu kama hivyo. So video ambayo inashika nafasi ya kwanza kwenye top 5 ya video 5 kubwa za Diamond Platnumz kwenye YouTube channel yake ni ngoma ambayo ameshirikishwa na Innoss'B, ambayo hii ni Yope Remix, na video yake of course tulianza kuenjoy tangu Septemba 7, 2019 ambako iliwekwa kwenye YouTube channel yake, na mpaka sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 260 na milioni 226. So that's it for Diamond Platnumz. Hebu tusogee kwa upande wa Kariakoo kidogo. Ali Kiba ambaye YouTube channel yake ina zaidi ya subscribers milioni 1.84 akiwa na zaidi ya videos 260 ambazo tayari ameziupload kwenye YouTube channel yake. Top 5 ya video 5 kubwa kutoka kwenye YouTube channel yake inashikwa na Seduce Me ambayo inakaa namba 1, ambayo of course hii ilitoka Agosti 25, 2017 na mpaka sasa hivi ina zaidi ya watazamaji milioni 15 kwenye kipande cha YouTube. Nafasi ya 4 ikiwa ni Ali Kiba, but this time akiwa na Christian Bella na ngoma inaitwa Nagaramia. I mean video inaitwa Nagaramia of course. Ilitoka Disemba ya 2015, Disemba 19, na mpaka sasa hivi ina zaidi ya watazamaji milioni 17 kwenye kipande cha YouTube. Nafasi ya tatu pia ikiwa ni Ali Kiba ya Utu, ikiwa ni Utu ya Ali Kiba ambayo video yake ilitoka Januari 28, 2022 na mpaka sasa hivi ina zaidi ya watazamaji milioni 25 kwenye kipande cha YouTube. Nafasi ya pili ikiwa ni video ya Mahaba ambayo iliachiwa Februari 17, 2023 na hii hapa ina zaidi ya watazamaji milioni 26 kwenye kipande cha YouTube ya Ali Kiba. Of course, nafasi ya kwanza ikiwa imeshikwa na video ambayo ilitoka Disemba 19, 2014. Unaweza kaotea inaweza kuwa ni video gani? Ni Wana.
ni Mwana ya Ali Kiba ama Mwana Dar es Salaam kama wengine ambavyo huwa wanaita. Hii ikiwa ina zaidi ya watazamaji milioni 34. Niruhusu nitokee Kariakoo nirudi tena kipande cha Mbezi nikutane na kijana ambaye alitokea WCB, this time na yeye ako na lebo yake, anafahamika kama Harmonize. Ukipita kwenye YouTube channel yake ambayo ina zaidi ya wafuatiliaji, ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 4.46 na ikiwa ina videos 923. Hizi ndio ngoma tano, hizi ndio video tano kubwa ambazo zinatoka kwenye YouTube channel yake. Video ya tano ikiwa ni Aiyola. Of course hii ni video ya wimbo wake wa kwanza kabisa ambao ulimuintroduce kwenye game kipindi ambako yuko WCB, anasainiwa na WCB, anakuwa introduced na WCB if you remember that. Video hii hapa iliwekwa kwenye YouTube channel yake November 6, 2015 na mpaka sasa hivi ina zaidi ya watazamaji milioni 32. Na video namba 4 ni video ambayo ni ya Magufuli. Of course hii ilikuwa ni wimbo ambao wa Kwangwaru, lakini aliurudia kwa ajili ya kumsifia hayati the latest Dr. John Pombe Magufuli. Na video hii hapa ali-upload kwenye YouTube channel yake Agosti 2, 2019 na mpaka sasa hivi iko na zaidi ya watazamaji milioni 34. Video namba 3 ikiwa ni video ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz Kwangwaru, ambayo iliwekwa kwenye YouTube channel yake Februari 29, 2016. And of course mpaka sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 39 kwenye upande wa YouTube channel ya Harmonize. Nafasi ya pili ikiwa ni video ya Happy Birthday, ya wimbo wake wa Happy Birthday ambayo iliuploadiwa Mei 4, 2027, ambayo of course mpaka sasa hivi pia nayo ina zaidi ya watazamaji milioni 47 kwenye YouTube channel yake. Do you wanna know nafasi ya kwanza ni ipi? Unaweza kuotea. Alright, nafasi ya kwanza ni video ya Harmonize akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz Kwangwaru, original video yake. Sasa wewe umenielewa. Ile ya kwanza ile ilikuwa ni Magufuli, ilikuwa remix ya Kwangwaru. Lakini nafasi ya kwanza ni video ya Kwangwaru ambayo Harmonize alimshirikisha Diamond Platnumz, ambayo ilitoka na kuwekwa kwenye YouTube channel yake Novemba 14, April 14, 2019, 2018, na mpaka sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 122. So ukianza kupima kwa data hapa kidogo, Harmonize anamfukuzia Diamond, lakini kwa mbali sana, gap yao iko mbali sana, kwa sababu kwa Diamond Platnumz, kwa jinsi ambavyo naitazama grafu yake ipo kwenye mia mia sana, kwenye 90 90. Harmonize kwenye 90 yuko mara moja. Ali Kiba bahati mbaya kidogo kwenye namba za YouTube hajatengeneza vizuri. Kwa upande wa ngoma tano, kwa videos tano kubwa, Ali Kiba hizi ndo video zake ambazo zimefanya vizuri kwenye YouTube channel yake. Same goes to Harmonize and same goes to Diamond Platnumz. Wewe sasa umeichukua ipi, unaiacha ipi? Huo ni uamuzi wako wewe. Mimi nimeamua kukusogezea kupitia Clouds Digital, nafahamika kama Danzo, na hii ni Ichukue Iache. Make sure una subscribe ili kuendelea kupata most details.